Mara zote Watanzania wanakumbushwa na viongozi wa dini katika kutenda mema, na mara zote wamekuwa wakiitikia. Mfano, binti huyu Grace Sostenes mwenye umri wa miaka 16 sasa alikuwa hawezi kabisa kutembea. Ndoo ndio ilikuwa msaada wake. Lakini baada ya msaada wa Tanzania alifanikiwa kurejea katika hali yake ya kutembea, huku akiendelea kutibu uvimbe ambao uligundulika kuwepo katikati ya kifua na mgongo. Binti aliyeishia darasa la pili alieleza kushindwa kuendelea na shule baada ya ugomvi wake na mtoto wa shangazi yake ukimsababishia ulemavu kwa madai ya kuvunjwa shingo na shangazi yake huko mkoani Dodoma. Grace aliwahi kufikisha maombi yake kwa Watanzania kupitia vyombo mbalimbali vya habari, huku akidai vingine kukosa uaminifu na kumtendea ndivyo sivyo.
Nimepitia changamoto nyingi sana. Kuna watu waliweza kuja kunichukua interview baada ya kuniona kwenye TBC. Walivyokuja kuchukua interview mara ya kwanza wakarusha, wakaja tena kuchukua mara ya pili wakarusha. Kwa hiyo jinsi nikawa nawasumbua, naendelea nawasumbua, nawapigia, nikamwambia naombeni mnisaidie, maana mmenichukua interview mara mbili. Mwisho wa siku huyo kaka huyo ambao anamiliki hiyo akawa ananiambia, wewe kwanza umewatajia watu vitu vingi sana na hizo message ninazo. Kuna mdada mmoja akaweza kutokea Global TV, akaja akasema naomba nifanye interview na wewe watu waweze kukusaidia, nimekuona TBC. Nikamwambia sawa. Akaja akanirusha. Ndo changamoto iliweza kutokea, wakawa wanasema he, huyu mtoto tumemsaidia TV, mbona tumemsaidia fedha nyingi sana. Na nikashangaa nikasema, ha, kumbe mi nimesaidiwa fedha kwenye hiyo TV. Kwa hiyo nikawa najiuliza maswali. Basi yule dada yule akasema kwa ile interview hapa ilivyotoka, tunatakiwa tena urudi uje kuwajibu, uambie Watanzania ni nini shida.
Haya ni yale ya ajali kazini. Wakati Grace anapambana na afya yake, wapo wanaofaidika kupitia yeye. Lakini ameniita tena, na sasa ni kupitia Daily News Digital. Nini anataka kukuambia mtazamaji?
Kikubwa sana ninachokiomba ni kwa naomba Watanzania waweze kunisaidia niweze kupima kipimo cha MRI. Maana nilienda mwaka jana ni mwezi wa 12 2021 ndo nilienda. Wakaniandikia wakaniambia nirudi tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka huu. Kwa hiyo wakaniambia nirudi na majibu ya kipimo cha MRI ambao kifua, vipimo viwili, kifua na mgongo, ambao wanahitaji 430,000, lakini tumeweza kupata 200,000, bado 230,000.
Urudi na nini?
Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Watanzania, naomba waweze kunisaidia hiyo fedha ili niweze kwenda kuangalia maendeleo yangu. Kuna mtu aliweza kujitokezea mwezi wa kwanza hiyo kuniona kwenye Global TV, akaweza kunirushia 150,000. Huyo mtu anakaa London, kwa sasa yupo Arusha. Aliweza kunilipia kodi 150,000, ndo hapa ninapokaa. Mama alivyoweza kunilipia toka mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi wa tatu, maisha yangu nayoishi hapo nilikuwa bado sina nguvu kivile, lakini namshukuru Mungu sana niweza kupata rafiki yangu, alikuwa anakuja ananisaidia, ananifanyia usafi, japo nguvu zilikuwa hazijaimarika kivile, maana nilikuwa natembelea pale gongo moja. Katika kipindi hiko chote mimi sina hata godoro wala nini, nalala chini.